Kiwa kwa familia, jamaa na marafiki na mashabiki wake wote, Janet Wanja. Tusonge mbele tuangazie taarifa nyingineyo, ambapo kufuatia mapigano ya kijamii yaliyoshuhudiwa katika kaunti ndogo Tana River kaskazini miezi michache iliyopita, ambapo zaidi ya watu 15 waliripotiwa kufariki na mali kuharibiwa, hali ya kawaida imerejea. Hatua hii ni kufuatia juhudi za maridhiano na utengamano zikiendelea kupitia kwa viwango na washikadau mbalimbali kuweka mikakati ya kudumisha amani. Kulingana na mbunge wa eneo la Bura Yakub Ado, kuandaa mashindano ya kandanda katika eneo hilo ni kwa lengo la kueneza ujumbe wa amani.
Wanaweka amani kwa sababu tumebakisha kama siku 4 hivi ndio tuvuke mwaka mpya, so tunaomba waweke amani.
Kwa sababu ya ile mchafuko ambayo tumeweza kushuhudia hapa Bura constituency hususan, ambayo tumeweza kupoteza watu takriban 20 na kitu, 25 hivi. So nikasema kwamba hii holiday ambayo ni long November na December, ili tu vijana wasiweze kutumika vibaya, tuwapatie nafasi waweze tutumie kandanda kuleta watu pamoja, kwa sababu vijana mara mingi huwa ndo wanatumika vibaya. So tumetumia hiyo fursa ya mwezi miwili ya holiday ili vijana kuleta uwiano na undugu kati ya jamii ambazo zinaishi Bura constituency.
Je, umewahi kusikia mtaa wa makazi ambao ni jiji?